Unakujaje bila taarifa?
Kwa vile wewe ni mjukuu wangu, utajua tu kuhusu hichi kikapu.
Dogo, we chula, we piskali. Oya dogo, hebu nipatie hicho kikapu. Hii ni kwa ajili ya usalama wako tu. Leta kikapu mara moja kabla sijaondoa uhai wako. Sawa dogo?
Hichi kikapu siwezi kukupa. Hatima yangu itaishia kulinda kikapu hichi.
Chefu, unaongea shombo eh? Mimi nakwambia nataka kikapu, wewe unaongea maneno ya kunya. Sasa ngoja nikupe maneno ya kutawaza. Chogoka mwiko. Wewe inabidi nikupe kimbola. Dawa yako ni kukushindilia mishindo. Ngoja. Hey, jamani, imedunda. Wewe una miguvu gani? Ngoja. Kula chuma hicho. Hicho kinaitwa mwana ukome. Mfupi kama kigoda cha mganga. Ewe kikapu halali yangu. Una nguvu za ajabu kikapu, umenyanyuka mwenyewe. Njoo kwangu kikapu, nikufanyie kazi. Huyo dogo hana lolote huyo. Ina maana hichi kikapu hakinitaki. We dogo, wewe, hebu lete hicho kikapu. Wewe ndio unakizuia nisikipate. Ngoja nikuonyeshe.
Dada, habari yako?
Salama. Vipi, mbona nishangai?
Nakushangaa kwa sababu hivi wago nafuata nini kwa yule bibi? Na wakati yule bibi ni mshirikina. Au nawe tayari umeshakuwa mshirikina?
Hivi umekosa kuzungumza au? Mimi na uchawi wapi na wapi hadi niende kwa yule bibi nifuate kitu gani? Au labda itakuwa umenifananisha. Siku nyingine kama utakuwa hauna mada nzuri ya kunisimamisha, naomba usinisimamishe tafadhali sana.
Umwani mwanani, kwa nini umeniita hapa?
Nimekuita hapa, kuna jambo la dharura kidogo. Kuna mtu anasumbua akili yangu, ananichanganya mpaka nashindwa kuelewa. Alafu ni mtoto wa kike, na mimi kupambana na watoto wa kike siwezi, kwa sababu yule ni mchumba tu, zocho tu. Yule kwangu mimi ni dogo tu, ana kikapu changu. Nahitaji ukichukua hicho kikapu na ukilete kwangu mara moja, na kisha unikabidhi, maana nikiamua mimi kwenda kukichukua kwa mikono yangu, eka eka zangu unazijua, na nikiamua langu nani atakayezuia? Nitampelekea moto umo tu, umo tu, nitampiga mikombola, nampiga mishindo shindili. Fanya ukalete hicho kikapu, sawa?
Sawa, ninaomba jina lake, naomba location yake.
Huyo bibi anakaa katikati ya msitu.
Nipe dakika moja na kuletea kikapu chako. Kama ni msitu karibu sana, hata mimi mwenyewe na msitu wangu.
Haya, nenda kaendelee na shughuli zako. Haya, yayuka, yayu kama barafu. Yayuka. Hii kayayuka. Huyu analeta kikapu mara moja. Ngoja na mimi yayuke. Akachui. Unazimika, unawaka, unazimika, unawaka. Uo! Haya, wamekata. Unazimika, unawaka, unazimika, unawaka. Uo! Haya, wamekata. Karibuni, karibuni. Haya, wamekata. Majini yanakuja kama umeme. Uo! Haya, wamekata. Vijana wangu, tatizo lenu nalijua kabla hamjaniambia.
Naam.
Mimi majini yangu ni kama umeme, yanakuja chapkwa mwendo wa ngili mkia njiwa. Yameniambia kila kitu. Majini yangu yameniambia kila kitu. Huu mji kuna kibibi kinajifanya chenyewe kinajua, kinataka kuuharibu huu mji kichawi, na kinachompa jeuri ni kile kikapu. Mimi mwenyewe namtafuta kwa hali na mali huyu bibi, nikimkamata atajua ajui, nitaminya mpaka aliye meme meme meme. Namtafuta kwa hali na mali, na atakavyokuja ndivyo nitakapompokea. Akitaka nataka. Si analeta shobo. Da shobo nini? Da shobo nini? Dawa yake iko jikoni inachemka. Akileta shobo nitampa dawa. Da shobo nini? Da shobo nini? Kaeni kwa kutulia, mji utatulia huu.
Ni kweli mganga, maana hapo kwenye mji wetu watoto wamekuwa wakipotea sana, tena wanapotea kwenye mazingira ya ajabu sana. Imekuwa tatizo. Tutashukuru sana kama utatusaidia.
Huyo ni Bibi Kwega, dawa yake ni ndogo sana. Mimi sitaki shobo kwenye kazi zangu. Kinampa jeuri kile kikapu.
Kwa hiyo mtaalamu, unataka kumaanisha kwamba hata hawa watoto wanavyopotea katika mji wetu kwamba sababu ni hicho kikapu?
Ni yeye huyu Bibi Kwega, ila msijali, shobo zake zote zitatoka. Dawa yake ipo. Dawa shobo nini? Dawa shobo nini? Mnaweza mkaenda. Nendeni kwa amani.
Acha nikafanye majukumu yangu kama nilivyoagiza kwenda kuyafanya. Ni lazima bibi yangu afurahi, na anataka afurahi zaidi anavyohitaji kufurahi.
Dada, habari yako?
Salama, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Ah, samahani.
Nakusikiliza, maana naona umenisimamisha, sijajua unasemaje.
Nahisi leo ni siku yangu nzuri sana kutana na mtoto mzuri kama wewe, na maombi yangu Mungu ameyajibu leo, maana kila siku nilikuwa nikimwomba Mungu anipe mtu sahihi katika maisha yangu. Nahisi leo imetimia. Nilikuwa naomba uwe mke wangu wa baadaye, nikiwa namaanisha nimetoka kukupenda sana, nakupenda.
Kaka, hivi hivyo unavyozungumza unamaanisha kweli au ni tapeli tu? Na simaanishi kama tapeli wa pesa, hapana, namaanisha tapeli wa mapenzi au tapeli wa moyo. Mapenzi ni kitu kingine tofauti. Unavyomtamkia mtu anakupenda na mtu akakupenda kweli, afu ikawa wewe hauko serious, hakika utaumiza mioyo ya watu wengi sana. Je, una uhakika na unachokizungumza?
Yeah, namaanisha kweli. Sipo hapo kwa sababu ya tamaa, wala sikutamani. Nipo hapa kuthibitisha kuwa nakupenda toka ndani ya moyo wangu.
Sawa, unajua nini? Hata mimi umri ushaenda na ni muda sasa wa kutafuta mwenzangu, na kama unachosema ni kweli, basi kweli na mimi pia nakupenda.
Oh, asante sana. Pia nilikuwa naombi, unaonaje tukaenda sehemu tukakaa tukaongea zaidi?
Sasa hivi hapana, niko busy kidogo na haraka, labda tufanye siku nyingine.
Usijali, naheshimu sana hisia zako, kwa hiyo usiwe na hofu.
Basi poa. Bye.
Bye.
Pole yako we, unajaribu kuvaa kiatu ambacho sio saizi yako.
Hicho kiatu kivue. Wewe unavaa jeje, hilo buti la jeje unavaa, shauri yako. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Hicho kikapu unachokifuatilia utakuponza, kitakukuta kitu. Sawa? Acha shobo na vitu usivyovijua.
Mimi niache au wewe ndo uache? Tena nikwambie tu we baba, punguza shobo, maana unakoelekea sio muda mrefu utauponza.
Hizo dharau hizo. Yaani mtoto wa kike kama wewe unanitambia, unabwata. Unajifanya unajua kuongea sana, si ndio eh? Wewe muda huu sio wa kufanya ushirikina. Muda huu wewe ilitakiwa kutafuta madanga. Utafute mbaba wako mzuri, akupe hela, uwe na maisha yako. Alafu wewe unanengeneka, unaanza kufuatilia masuala ya vikapu, mambo ya wazee. Kitakukuta kitu. Chunga mdomo wako. Mdomo uliponza kichwa. We nengeneka tu, utauponza. Chogoka mwiko.
Yaani mimi nikatafute madanga? Embu kaa kimya bwana. Nisikilize we mzee. Kama umekosa kazi za kufanya, nenda katafute kazi kwa wacha wenzio huko. Sio, umenielewa eh? Na nakuangalia tu, sio muda utafia katika kiganja changu.
Wewe bado unabwata. Mwangalie kwanza, mfupi kama kigoda cha mganga. Sasa ngoja nikushindilie mishindo shindili na kupiga mkombola. Hey, unataka kupambana na mimi? Unapambana na mimi? Ngoja. Doko, doko, doko doko nini? Ona nimelitengua kiuno chini. Nyonga yote inawaka moto, nyonga inauma. Linalia milio tu. Chefu, acha kufuatilia watu. Sawa? Ngoja nikupige kimbola kingine. Bwege wewe. We bwege, mdomo wako umekuponza. Mdomo mrefu kama chupa, kazi umbea tu, unabwata bwata. Ona nilivyoliweka juu linaning'inia tu kama nyeti za mbuzi, linaning'inia walu. Sasa basi, kacheze unakochezaga bwege wewe. Acha kunifuatilia. Koma tena, koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Nitakuumiza. Chefu.
Kapu la kichawi, nani alilileta?
Chefu. Cheki lilivyodondoka kama tenga la nyanya, kama kiroba cha taka. Acha shobo kufuatilia kikapu, utajuta. Chefu, domo kaa pochi. Wacha tufuatilie sisi wakulungwa, wazee wa Ngwasuma. Akachui.
Hivi mdogo wangu, hivi wewe ni mtu wa namna gani? Eh? Unaondoka, unarudi muda unaohitaji, saa 5, saa 6 hadi saa 7. Yaani usiku wa manane wewe ndio unarudi hapa nyumbani. Hivi hautambui kwamba huu mji wetu sasa hivi umeharibika? Watoto wanapotea. Eh? Hilo wewe wala hulifikirii katika akili yako, na wala huwezi kung'amua mambo na kutambua kwamba hili jambo kwa sasa hivi hili ni jambo baya, hili ni jambo zuri. Wewe kwako kila kitu ni sawa.
Bro, mbona nashindwa kukuelewa sasa? Yaani kweli mimi ni kutoka nirudi saa 12 jioni? Hizo zilikuwa enzi za zamani. Mimi sasa hivi na mitikasi yangu na uwezo wa kutoka hapa hivi nikarudi saa 3 angalau. Lakini sio kuniambia nirudi saa 12. Mimi nimekuwa kuku bro.
Hivi unajisikia unachokizungumza? Eh? Unajisikia? Wewe ni mtu wa namna gani? Unajiona kwamba sasa hivi umekuwa?
Kama ungekuwa umekuwa basi ungekuwa na mji wako, ila sio hapa kwangu. Kama unaishi hapa kwangu, utafuata kile ambacho mimi ninahitaji, ila sio wewe unipangie kitu gani cha kufanya. Karibu.
Asante. Za saizi.
Salama.
Samahanini, mimi hapa ni mgeni, nilikuwa naomba mnisaidie kwa mganga Mwakatobe, sijui mtakuwa mnapafahamu.
Dadangu, kwa mganga Mwakatobe na huku uliko ni mbali sana. Yani kiukweli inaweza ikachukua muda mrefu kufika kwake. Ila kama hutojali, ninaweza nikakusaidia makazi, ukalala kwa leo, kesho nikakupeleka, kwa sababu pia hata nikiangalia jua imeenda sana.
Hapana kakaangu, maana nina shida sana na lazima iwe leo.
Sawa dadangu, kwa kuwa umeshakuwa na jambo lako la umuhimu, na mimi siwezi nikakuzuia, japokuwa ni mbali. Sawa, naomba unisikilize, naomba uzingatie nilichokuambia. Sijui umenielewa.
Vipi tena?
Yaani bibi awe acha tu. Huko nikotoka bibi nimepigwa, nimekandwa kisawa sawa. Unajua kipigo? Yaani hapa ninapokuambia mwili wangu wote unauma. Hichi kiuno ndo kabisa, yani kimeachana na mwili. Yaani acha tu bibi yangu.
Nani huyo aliyokupiga?
Bibi, tuachane na hayo. Hebu ngoja kwanza nikuulize swali bibi yangu. Kwani hicho kikapu kina nini haswa? Maana kila mtu anakitaka hicho kikapu, yani kinatafutwa. Kina nini bibi yangu hicho kikapu?
Unataka kujua kuhusu hichi kikapu? Wewe bado mtoto mdogo sana, lakini kuna siku utakijua. Kwa vile wewe ni mjukuu wangu, utajua tu kuhusu hichi kikapu. Ila kwa sasa naomba nikakutibie. Ninajua una majeraha makubwa sana.
Kapu la kichawi, nani alilile?
Kwa vipi mlango?
Fresh.
Afu sikia, kwa sababu nataka kusahau, bado nakumbuka mapema. Nataka kukumbuka la story. Katika pita pita zangu mwanangu nimekutana na bonge la toto. Basi nikwambia mambo ya watoto na hisi unajua. Unaelewa mwenyewe. Pisi ya kwenda. Ikapiga sound mwanangu. Ikajaa kwenye line. Ikajaa kabisa mfua. Nikamwambia mwanangu, mchumba, mimi nimekupenda, nimekuelewa, nitanywe na wewe. Oh, hamna shida, mimi nishakupenda.
Nyama nikaua hivyo. Ah, utasikia. Mimi sasa nibadilike. Unaona mchicha huu? Mimi naukata mbuyu naukata nini? Nakuwa kijana mmoja smart kwa sababu ya mchumba tu. Wakaya jinsi alivyo kama akivaa ushungi mwanangu, Mwarabu. Bongo hakuna hapa. Usicheke. Sio poa yani.
Hongera sana. Kweli kuna namna fulani naona akili yako pia imeanza kubadilika. Sasa wewe unampendaje? Unahitaji awe wife material au unataka chapa ilale?
Hamna kitu kama hicho. Sasa kuchapalale mimi. Sasa nione kabisa sasa hivi. Afu hizo habari zangu za kuchapalale usinifundishe, nishaacha.
Naona fikra zako sasa zitakuwa zimebadilika.
Habari zenu?
Umepajijua kwangu?
Jokeri. Ni kweli najua utajiuliza nimepafahamu vipi, ila nimeulizia ulizia mpaka nimefika.
Unataka kuniambia umeulizia njia nzima mpaka umefika hapa?
Ndiyo.
Ah, Joka, mnafahamiana?
Usijali, utajua tu mwanangu, si wazi.
Au ndo shemeji?
Jokeri, ni muda mrefu sasa hatujaonana, alafu pia nilikuwa nimekumisi, ila mi hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Nahitaji tutafute sehemu tuzungumze, na mazungumzo mimi na wewe.
Sikia, usijali, tutaongea siku nyingine.
Yameshakuwa hayo.
Wewe niamini, tutaongea siku nyingine.
Du. Ah, sawa.
Kweli mtoto mkali, yaani nilivyomtizama ningempata mimi yule, yaani.
Pole sana binti, najua yule bibi ni mtu hatari sana, tena hatari haswa, na kinachompa jeuri yule bibi ni kile kikapu anachomiliki. Hivyo basi usijali kuhusu hilo, na kama ukakimiliki ile kikapu utakuwa na nguvu kubwa sana, na watu wote watakuogopa katika jamii.
Naomba nikuulize swali wewe sauti usioonekana. Nilikuwa naulizaje? Mimi nitawezaje kukipata kile kikapu? Maana yule bibi ana nguvu nyingi sana kunishinda hata mimi. Na nitamiliki vipi? Eh?
Binti, usiwe na hofu kuhusu hilo. Kikapu utakipata tu. Kama mimi nimekujia wewe na nimekuchagua wewe, hivyo nitakuwa bega kwa bega na wewe, nitakusaidia.
Sawa, nakushukuru.
Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda.
Kumbe ni wewe. Karibu sana kijana.
Kwege, chagua uhai au kuishi. Hapa nilipokuja sekeshi. Uhai wako uko mikononi mwako. Nachohitaji mimi ni kapu ili ubaki salama, la sivyo nakumaliza. Sawa?
Sitaki kusikiliza kelele za mbwa masikioni. Na kikapu sitoi, ndio hazina yangu.
Unasemaje? Hivi unajua unaongea na nani? Sina muda wa kuchekesha. Hapa nilipo na muda mchache sana. Naomba kapu langu. Naomba hilo kapu haraka na kazi nalo muhimu sana. Sawa? Sasa wewe nikuonyeshe. Unajifanya na nguvu sio? Una kiburi? Sawa. Ngoja nikuonyeshe. Nilikwambia mambo yangu ni hatari. Mimi ni mtu hatari sana, sichekeshi. Uturuki na Singapore wananijua. Leta kapu hili. Ehe, safi sana. Hayo ndio mambo unayotaka. Huo ndio usalama wako sasa.
Sili sili silindala. Sili sili silindala. Kwa mamedielo chaita naye. Sili sili silindala. Sili sili silindala. Kwa mamedielo chaita naye. Sili sili silindala. Kwa mamedielo chaita naye. Hey, Yesu wangu. Wewe. Wewe mbona unakuja ghafla? Unakuja ghafla kama chafya, kama ushozi ghafla. Mimi na pressure, utakuja kuniua na pressure.
Mkuu, Zindaba.
Unakujaje bila taarifa? Haya kuliko.
Zindaba.
Kikapu kiko wapi?
Zindaba.
Zindaba ndo nini? Nimekwambia uniletee kikapu. Kiko wapi kikapu? Umekuja mikono mitupu.
Mkuu, yule bibi ni kiboko. Yaani ni wa moto, anateleza kama kambale kwenye maji. Wewe kuweza ni balaa kubwa. Hawezekani kabisa. Na hapa nilipo nimechezea kipondo na pressure inapanda, pressure inashuka, pressure inapanda, pressure inashuka. Ni hatari mkuu.
Kelele! Baba zima. Yaani wewe wakupigwa na mama. Unapigwa na mbibi, sijui mshangazi hivi yule mbibi mshangazi yule. Yule wa kukupiga wewe Bikwega. Huo mama huo. Utafinywa na wachawi wa himaya hii.
Mkuu, wewe kuweza. Wewe kuweza.
Sasa nakwambia hivi. Hili ni onyo. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kushindwa kupambana na mama kama yule.
Sawa mkuu, sawa mkuu. Sawa mkuu. Natumai nitafanya vizuri. Nipe nafasi ya mwisho. Sichezei tena. Hapo atanikoma. Abadan aslani.
Nenda. Kaniletee kikapu.
Sawa. Naenda mkuu.
Kimbia.
Haya.
Huyu bibi Kweka alijui vizuri. Bado anaendelea kuleta shobo. Anijui vizuri. Dawa yake iko jikoni. Yes, analeta shobo. Dawa shobo nini? Dawa shobo nini? Nitamuonyesha.
Karibu sana. Hapa mimi ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo jisikie kama upo nyumbani, maana tayari ushakuwa mama mwenye nyumba sasa.
Kiukweli pametulia sana na pana upepo mzuri sana, nitafikiri uko kwenye ufukweni wa baharini. Pazuri. Ila samahani, kuna kitu nahitaji nikwambie.
Wewe usiogope, wewe niambie shida yako. Sasa hivi upo kwangu, kwa hiyo majukumu yote nayavaa mimi kama mpenzi wako. Kwa hiyo shida yoyote ambayo inakusumbua wewe niambie.
Usiogope wala nini, nikwambie.
Mbona ni kazi ngumu sana.
Kazi ngumu? Wewe ni mtoto wa kiume, natumaini utanisaidia.
Kapu la kichawi, nani alilileta?
Yule ndio ana kikapu. Tukipata hicho kikapu mambo yamekuwa sawa kabisa.
Ngoja kwanza. Ina maana yule bibi ndo mwenye kazi au ndo sijaelewa?
Jana ukiona nyani kazeeka amekwepa mishale mingi sana. Acha woga. Mwanaume atakuwa ujasiri. Pambana ya kiume ili ufanikishe maisha. Ukiwa mwoga mwoga utakufa maskini. Sawa? Ngoja nikuelekeze kufanya. Formula atakuwa tufanye hapa sasa hivi.
Yaani
Kapu la kichawi, nani alilileta? Kapu la kichawi, nani atalifungua? Limebeba siri za zamani,
Hicho mnachotaka kukifanya ni kitu hatari sana, kinaweza kikagharimu maisha yenu pia. Hivi mnaijua hatari ya moto wa gesi? Huwa inawaka kwa mlipuko, inawaka kwa mafungu mafungu, na sio mara moja kama petroli.